Na Mbaraka Mbwambo, kwa kifupi kabisa, Mbaraka Mbwambo ni mtu ambaye amejikita katika sekta kubwa mbili. Sekta ya kwanza ni mtu anayependa biashara na kufundisha, lakini sekta ya pili ni mtu ambaye anayependa afya, lakini pia ni mshauri wa mazoezi. Kwa hiyo hayo ndio maeneo yangu na huyo ndio Mbaraka. Kwa nini afya? Kuna kitu ambacho ni muhimu sana watu wangependa kukisikia katika siku ya leo, na hii inaitwa Afya Bora Kipato Imara. Na hii ni brand name yangu ambayo mimi ndio CEO na ndio founder. Na kwa nini Afya Bora Kipato Imara? Tunaamini kuwa pasina kuwa na afya bora hauwezi kuwa na kipato imara, lakini pia pasina kuwa na kipato imara hauwezi kuwa na afya bora. Kwa hiyo unaweza kuona ni mihimili ambayo huwezi kuacha mmoja, pesa na afya. Hapo narudi nyuma katika historia kwa miaka 15 iliyopita nyuma. Nina background nzuri sana katika upande wa mazoezi. Maana yake mimi hapo unavyoniona ni martial artist, ni mtaalam katika masuala ya self defense, lakini pia ni na ukijichanganya unakaa vizuri. Lakini kingine pia ukiachana na hilo, katika upande wa mazoezi pia mimi ni cyclist, ni mwendesha baskeli za mashindano, na toka mwaka 2019-20 ni mimi ni katibu mkuu wa chama cha baiskeli cha mkoa wa Dar es Salaam. Lakini katika sehemu yangu ya tatu kuanzia mwaka 2013-14 nikaingia kwenye bodybuilding. Nilikuwa na mwili kama wa kwako. Nilikuwa na kilo 48 50. Lakini nilipoanza safari yangu ya mazoezi ya bodybuilding kujenga mwili, nikatoka hapo hadi kilo 90 na hapo unavyoniona. Kwa hiyo ni professional mwalimu katika upande wa bodybuilding kujenga mwili. Kwa hiyo unaweza kuona katika upande wa afya umeweza kukaa katika engo gani hapo. Theme ya mwaka huu ya kujenga soko shindani, hakika ni soko shindani kweli. Kwa hiyo nikiangalia mwaka huu naona exposure ni kubwa sana. Kwanza ukiangalia setup, jinsi gani wajasiriamali walivyotengenezewa maeneo yao ni tofauti na mwaka jana, lakini pia ukiangalia hata wahudhuriaji na watu waliokuja katika platform hii ya mwaka huu ni tofauti na mwaka jana. So ninachokiona ni kwamba hii platform inakuwa. Unajua, ukiangalia katika makuzi unaweza usione kitu kina watu wengi lakini kikawa kina matokeo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu watu hao ni kina nani? Kwa mfano nitakupa mfano hapa. Hivi genge la wahuni 50 na genge la madaktari watano, lipi ni genge lenye maana? Madaktari, si ndivyo? Kwa hivyo yawezekana ukawa unaona idadi chache ya watu, pengine output imekuja ya watu 30, labda watu 150, lakini usiangalie katika namna hiyo, angalia watu hao ni kina nani. Kwa hiyo ukiangalia Business Forum ya mwaka huu imekuwa very niche, imeenda zaidi katika kuleta watu na watu wa msingi na watu ambao wana impact kubwa zaidi katika kufanya maendeleo binafsi yaweze kutokea, hasa katika upande huu wa biashara. Kwa hiyo hiyo naona ndio tofauti kubwa zaidi ya mwaka jana na mwaka huu. Niseme tu kitu kimoja, na hii sio kwa sababu naweka joto katika koti la Road to Success. Maana mtu anaweza kusema hao jamaa mbona kama wamejipanga kutia joto. Hapa si kwamba naweka joto katika Road to Success, ni kwamba anayeikosa program hii ni kama amekosa dira ya uelekeo wa maisha yake. Kwa historia fupi tu nikukumbushe, matokeo unayoniona nayo hapa niliyapata katika hizo program mwaka jana. Niliingia katika vipindi vya Road to Success ambavyo vina kama hizo program ambazo zinaenda kuanza mwezi wa 6, nikiwa sio kocha katika upande wa biashara. Believe me, nikaingia kipindi cha mwezi wa 7 cha mwezi wa 8. Mwezi wa 9 nikatoka kwenye panel ya kusikiliza nikawa ni muongeaji, na kutokea hapo nikawa ni coach Mbaraka. Kwa hiyo katika historia yangu fupi ni kwamba Road to Success ni moja kati ya sehemu ambazo zimenikuza kufunifanya hapa nilipofikia katika siku ya leo. Ni swali zuri na ni swali nyenyekevu, kwa sababu naiona Afya Bora Kipato Imara ikiwa inawasaidia watu kuweza kuwa na mikakati na mipango yao ya afya, na naiona ikiwa inawasaidia watu kuweza kuwa na mipango na mikakati yao ya kifedha. Kwa mfano, katika maeneo makubwa haya mawili nitakayoyasema ambayo nimejikita zaidi katika upande wa afya, naona watu wengi wakiwa wanajilinda na changamoto mbalimbali za viungo, ambazo hizo ni changamoto kwa hakika zinazosababishwa na mtu kukosa taaluma au elimu mtambuko katika upande wa nini, wa masuala ya afya. Lakini eneo la pili na program za wanafunzi ambazo hizi zinaitwa Graduate with Confidence. Wanafunzi wanamaliza masomo wakiwa hawajui nini wanapaswa kufanya. Sasa hizi ni program ambazo Afya Bora Kipato Imara tunaanza kuzi-initiate.
Mwanafunzi yuko mwaka wa kwanza anatakiwa ajue mwaka wa pili, mwaka wa tatu, nini kinachotakiwa awe nacho mtaani ili aweze kuwa applicable mtaani. Kwa hivyo miaka mitatu mitano naiona wapi Afya Bora Kipato Imara? Naiona ikitengeneza watu wenye weledi katika upande wa afya na kujilinda na changamoto mbalimbali za afya ikiwemo viungo. Lakini swala la pili ni katika upande sasa wa mambo ya kifedha na kusaidia watu changamoto mbalimbali za utambuzi katika upande huo masuala ya kifedha kwa kujitambua, hasa nikisema katika upande wa wanafunzi, kuisaidia na serikali nayo kutatua changamoto ya ukosefu wa ajira ambayo imekuwa ni donda ndugu linalokuwa kwa kasi sana. Afya Bora Kipato Imara, amua.